Jana tulikuwepo Kilindi, tumefika shule ya sekondari Mkindi, sekondari ya kidato cha 5 na 6. Kwanza tulifurahi sote kwa taarifa yao, kwa maana kwenye matokeo ya mwisho ya kidato cha 6 kimkoa imeshika nafasi ya kwanza, lakini kitaifa imeshika nafasi ya 9. Kiukweli tulifurahi sote, lakini tulihuzunika pamoja na wao pale walipotuambia wana changamoto kubwa ya maji, lakini pia miongoni mwa changamoto walizonazo ni swala zima la usafiri, kwa sababu wanatembea umbali mrefu kupata huduma ya afya. Pale huduma ya afya iko mbali na shule ilipo, na maradhi huwa hayana muda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wakati mwingine mtoto anaweza kuumwa saa 6 au saa 7 usiku. Kama ni wa kiume, mwalimu wa kiume anamchukua mtoto na mbeba mgongoni akishirikiana na wanafunzi wa kiume kumpeleka zahanati ambayo iko mbali. Lakini kama ni wa kike, anabebwa na walimu wa kike kushirikiana na wanafunzi wenzake wa kike kuhakikisha anampeleka zahanati. Sasa wakaomba tuwapatie angalau usafiri wa pikipiki ili itakapotokea mtoto ameumwa au mwalimu pia ameumwa wakati wowote uweze kuwasaidia. Ni jana tarehe 21 nilichukua ahadi hiyo ya kuwasaidia kuwanunulia pikipiki ili iweze kuondolea changamoto walionayo. Kwa leo tarehe 22 ni siku moja tu toka tumetoka pale, nikasema hapana, mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Nilifikiria lao ingekuwa mtoto wangu ndio yuko pale, na changamoto tulizoelezwa ndio hizo, manake lazima tutafute majawabu. Na ndiyo kazi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wanapoona changamoto basi wao hujitahidi kutafuta njia za kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo nikasema niache mengine yote, lakini niweze kutafuta pesa hii milioni 2,800,000 kununulia pikipiki mpya iweze kwenda kuwasaidia ndugu zetu wale. Sasa kwa kuwa wewe ndio mwenye dhamana mkoa huu, kwa maana ya serikali, wewe ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, maana yake wilaya zote ziko chini yako, basi ni kukabidhi pikipiki hii, halafu utajua kwamba pikipiki hii namna gani utaweza kuwakabidhi wale. Naomba kadi sasa, utaratibu ufanyike ili iweze kufanywa transfer isomeke kwa jina la shule. Nafikiri utaratibu huo utajua namna ya kuweza kuelekeza na kushirikiana na wenzetu TRA ili pikipiki iweze kusomeka kwa jina la shule moja kwa hii pikipiki ni mali ya shule wala sio mali ya mtu mwingine. Asante sana.
Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu tumeanza ziara jana, tumekwenda Kilindi, wamekagua miradi, wametoa maelekezo, lakini umechukua changamoto. Na kwa hakika sikutegemea katika kipindi cha muda mfupi ndani ya masaa 24 haijafika umeweza kutatua changamoto kubwa na adha kubwa ambayo vijana wetu walikuwa nayo pale katika shule nzuri, shule yetu ya Mkindi. Hongera sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, umekuwa ni mwalimu kwetu sisi, wewe ni darasa tosha. Kila tunapopita tunajifunza mengi sana. Kazi ya kutoa, mikono yako iko mepesi katika kutoa, na kwa hakika Mwenyezi Mungu hautapungukiwa na lolote. Mwenyezi Mungu atazidi kukupa umri mrefu, afya njema, na atakuwezesha zaidi kwa riziki na neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, ili uendelee kutoa zaidi. Juzi tu majuzi umekabidhi jenereta mpya ya kisasa ya zaidi ya milioni 40 kwa uwanja wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Mkwakwani. Lakini kama haijatosha, umechangia vijana wetu wa African Sports baada ya kuingia kwenye Champions League, ligi ya daraja la kwanza. Umewapa pesa ya kuweza kuwezesha zaidi ya milioni kwa kuwawezesha katika shughuli zao. Lakini pia umeweza kufanya mengi ambayo kwa muda mfupi tu mimi nimeshuhudia. Kwa kweli sisi kama serikali tunakushukuru sana na tunajifunza pia kutoka kwako. Tutaendelea kushika mkono na kujifunza zaidi pale tunapoona changamoto ambayo iko ndani ya uwezo wetu. Tutakuwa na sisi wepesi wa kusaidia bila kusubiri kwamba ipite katika mfumo wa serikali. Serikali ina nafasi yake, lakini na sisi kama viongozi ambao tunategemea wananchi hao ndio wanaotuweka katika madaraka, na sisi chama kikiingia katika madaraka, na sisi ndio tunapata nafasi zetu mbalimbali ambazo Tunatumikia kuwasaidia wananchi. Kwa hivyo taswira ya uongozi wako umekuwa ni kielelezo, umekuwa ni kioo tosha katika jamii. Tutaendelea kujifunza.